Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa. Leo ni Dominika ya 5, tuko mbioni tukielekea kwenye kilele cha kipindi hiki cha Kwaresma. Masomo ya leo yanaakisi ufufuko. Sisi tunaalikwa kuonja neema hii. Ufufuko sio tu tutapokufa, ufufuko kutoka dhambi zetu. Kwa ikiwa tunaelekea kwenye sherehe ya Pasaka, muombe Mungu kufufuka, maisha yasiwe rutini ya yale yale, dhambi zile zile, kama ingekuwa yote kawaida. Kristo hana yote kawaida. Kwa tumuombe Mungu Pasaka iwe ya kipekee, isiwe Pasaka imepita vizuri, tumekula na kunywa, yale sio Pasaka. Pata nguo mpya, yale ni mambo yetu, sio lengo la Pasaka. Muombe Mungu neema ya uwezekano wa kufufuka kwa yale ambayo daima yanaturudisha nyuma. Tutaona pia kwenye Injili Yesu anamfufua Lazaro. Basi tumuombe Mungu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana Mungu wetu, tunaomba msaada wako ili na sisi tuenende kwa hali katika upendo ule ambao kwao mwanao aliupenda ulimwengu hata akajitoa afe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Neno la Bwana. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi.
Kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake yeye anayekaa ndani yenu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi wale waungu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia kwa machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana. Basi ndugu, neno Bwana aliyotupatia leo na kipindi hiki chote, tayari tuko ukingoni wa kipindi cha Kwaresma. Nisijui kama mnajua, Pasaka ni kilele ya yote ambayo Mungu alikusudia kumrudishia mwanadamu. Kutoka tukio lile la Pasaka, yote yalipata kama mwendo mpya. Pande mmoja, ile tukio ambayo tunaelekea la Pasaka iliingiza ndani yetu maisha mapya. Kwa hiyo ilikuwa ni muujiza wa kipekee, yale ambayo anafanya katika kitabu cha Mwanzo baada ya dhambi kumwambia mwanadamu utakufa. Pasaka inasema no, kufa sio neno la mwisho, upo ufufuko. Kwetu kwa sababu tumezoea, mara nyingine ni ngumu sana kuingia kwenye liturujia. Kwa maana nimesema hapo mwanzo, Mungu atusaidie Pasaka isiwe marudio yale yale. Mara nyingine napofanya uchunguzi, vipi Pasaka? No, nilienda kanisani, misa ilikuwa nzuri, nimeimba vizuri, nyumbani tumekula vizuri, chakula kizuri, kingine hakuna neno.
Ikiwa ni hayo haina maana. Ikiwa ni hayo, na yule ambaye hawezi kula vizuri, na yule ambaye labda hawezi kupata nguo nzuri na kuwaje. Kwa Pasaka ina kitu kizito zaidi. Kwa hiyo tunaona pia liturujia baada ya ile Jumapili ya furaha, masomo yale yanatuelekeza tayari kwenye Pasaka. Kwa mfano, Dominika iliyopita tuliona juu ya yule kipofu ambaye alizoea upofu wake, na Yesu anafanya muujiza kiajabu sana, sababu angeweza kusema kama alivyofanya yule kipofu wa Yeriko, ona, na angeona, lakini hakufanya hivyo. Alimpaka matope, ni kama alimchafua. Ile hali ya kuzoea ile upofu ni kama mtu ambaye amezoea maisha yake, dhambi zile zile, haoni uhitaji wa kuomba kupata kuona. Yesu analazimisha afanye kitu. Hakuna neema tunaweza kupokea kutoka kwa Mungu bila kushirikishwa. Hakuna neema tunayopewa kama pipi, yafaa tushiriki, tuiombe, tuihitaji. Kwa anampaka matope, nenda kanawe ukitaka. Ukitaka kuona, fanya safari ya kwenda kunawa. Bo alikuwa kipofu, labda ilikuwa ni kama fujo tayari, wapi naenda kunawa kisima, we nenda ukitaka kuona, ukitaka paka matope ajione kama mchafu. Leo pia neno lingine zito zaidi katika somo la kwanza la Ezekieli, Yesu Mungu anawaahidi kupitia kinywa cha huyu nabii kuwa mimi nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha. Anaongea na watu hai akiwaambia nitafunua makaburi yenu. Maisha yao yalikuwa ni makaburi, maisha yao walizoea kuishi jinsi walivyotaka. Mara nyingi ni kaburi, ndani yake kuna maiti, mifupa. Mara nyingi haina faida. Si kama mna maamuzi, ukienda kaburini ile maiti haina faida. Kwa maisha ya mtu pia yanaweza kuwa hivyo. Ikiwa maisha ya mtu hamna Mungu ni kama kaburi, hakuna faida yoyote, japo maisha yanaenda mbele, labda watoto wanasoma, tunapata ada, lakini ni kaburi, hakuna uhai, hakuna uzima kwa yule mwingine. Kwa hiyo anawaahidi kuwa nitayafunua, nitawapandisha. Kwa hiyo Injili inatimiza hayo kama ishara, kama faraja ya lile tukio ambalo atafanya baadaye ya wewe mwenyewe kufa na kufufuka. Ni muujiza ambao uliamua mwishowe Yesu auawe. Tunaposoma hii Injili tumeikatakata kwa sababu ya muda, mpaka mwisho Wayahudi waliamua no, inatosha, it's too much, yafaa afe. Unaweza kujiuliza katika wema wa tukio kama lile zuri, watu wanapanga no, tumechoka naye. Hii pia inaweza ikawa neno kwetu, lakini sio sehemu ya injili ya leo. Kwa ni muujiza ambao uliamua Yesu afe, lakini yeye anasema, anawaambia wafuasi wake wale mitume, kama anavyosema juu ya kipofu kuwa ugonjwa wake ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa ni familia ambayo alipenda. Betania ilikuwa jirani na Yerusalemu. Daima Yesu alipoenda Yerusalemu alipumzika kwenye hii familia ya Martha, Maria na Lazaro, walikuwa ndugu. Anapoambiwa kuwa Lazaro hawezi, akwenda mara moja. Inashangaza kidogo ile attitude yake. Mara nyingi unajua familia unaipenda, unaposikia ana shida tunakimbia mara moja. Yeye afanye hivyo kuonyesha kwa Mungu mipango yake ni tofauti sana mwanadamu sana. Yeye hana formula ambazo tunazo sisi. Yeye anakaa zaidi zaidi, hawezi. Yeye alikaa siku mbili zaidi, na baadaye anaambia twendeni tukamwamshe rafiki yetu amelala. Na mitume hawaelewi amelala, kama amelala ataamka, sasa no, amekufa. Kwa hiyo nimesema neema ni shirikishi. Hakuna neema unaweza kupata katika sakramenti bila kushiriki, bila sehemu yetu. Zote tunazopata kuna mazungumzo. Sakramenti zote, ndoa, ubatizo, kuna mazungumzo. Ikiwa unataka, yafaa kuhitaji ile neema, kwa kunahitaji kufanya kitu fulani kwa kupata ile neema. Kwa hiyo mimi nakata story. Yesu anapofika Betania, Wao fujo kama kawaida kwenye msiba, wanalia. Martha, Mariamu, wao wanakuja anawaambia, ungalikuwa hapa ndugu yetu asingalikufa. Naye anaanza kuwaambia, mimi ndimi ule ufufuo. Tunaamini hayo. Swali la kwanza ambayo tunafanya kila siku kwenye misa, tunaamini? Hatusemi tunaamini hata kimoja. Hata kama tuko umati hivi kanisani, kila mmoja nafasi yake anauliza, unaamini? Sijui, labda tunaitikia mara nyingine tunaamini, lakini mara nyingine haionekani wazi kama tunaamini. Mara nyingine pia tunaamini yale ambayo labda yanaingia kwenye akili yetu, yale ambayo yanafurahisha mara nyingi akili yetu, yale ambayo yanaenda kinyume na matarajio yetu, mara nyingi hatuamini. Mara nyingi pia katika kanisa unakuta tunakuja kwenye misa ya kwanza hapa, baadaye tunatafuta sehemu nyingine kuna yale ambayo tuna kanisa labda haitupatii. Leo kanisa hapa, kesho hapa Mwamposa kwa mganga, yale ni ishara kuwa hatuamini. Hakuna imani ambayo inayumba kule. Na imani sio ni mambo ya nje, sio kwa sababu nimevaa paji kama paji. No, unaweza kuvaa kama paji lakini hakuna imani. Unaweza kuja pia kanisani kila siku lakini imani hakuna. Imani inahitaji, inaambatanishwa na matendo. Kwa hiyo maana anasema kwenye barua kwa Yakobo, nionyeshe matendo yako nitajua kwamba imani ipo au la. Kwa sio kitu cha mawazo au kama kasuku. Kasuku anaweza kurudia vizuri sana. Yeye anaanza hayo. Je, unaamini? Ndiyo. Yeye anaenda hatua nyingine. Wapi mmemweka? Sema wakamuonyesha wapi walipomweka. Anawaambia fungueni lile kaburi. Wanamwambia Bwana ananuka, amekuwa kaburini tangu siku 4, lakini nataka lile kaburi lifunguliwe. Hapa wengi tunajikwaa. Kufungua kaburi ilikuwa kuonyesha pia uchafu wa ile maiti, harufu mbaya ya ile maiti ambayo iko ndani. Sisi tuna makaburi yetu, hatutamani hata mara moja mtu achungulie, hata mara moja. Yesu anawaambia, ukitaka kuona utukufu wangu sharti lile kaburi lifunguliwe, vinginevyo atabaki mule ndani akioza, hakuna mbadala. Yale matope hapa pia kuna matope mengine. Mara nyingine tunagoma. Mimi mume akijua ndoa imeisha, kazini wakifahamu nimefukuzwa kazi, majirani wakijua wapi nitaficha uso wangu. Lakini hakuna ugonjwa unaweza ukapona bila kufungua kile kidonda, ile shida. Hakuna. Kwa kuona utukufu wa Mungu, ili Mungu apate utukufu, sharti ile shida ya ile maiti ifahamike, sababu ufufuko unafaa kujua kutoka wapi Mungu anatufufua. Kwetu ni ngumu kwa sababu ya jamii yetu. Sisi tunapambana pia katika jamii yetu kwa nje kuonekana hatuna kasoro, sababu kasoro ni kitu ambacho hakifai katika jamii, na yale pia tunayapeleka pia kanisani vile vile, yanaturudisha nyuma. Nawaambia, wasingalifungua lile kaburi, Lazaro angebaki mfu maisha yake yote. Kwa ni neno kwetu leo, tumpe Bwana makaburi yetu. Usione haya, Mungu aoni haya juu ya uozo wetu. Lakini ili kuonja ufufuko, ile kaburi inaweza ikawa mambo mengi, inaweza ikawa shida yetu ambayo tunazo kwenye ndoa, uaminifu ile kwenye ndoa, yote ni siri. Maisha yetu kama kijana, yote ni siri. Kazini yote ni siri, ni makaburi yale. Ili Pasaka ipate kufanyika, yafaa ule mlango ufunguliwe. Na kitu kingine kinaonekana cha ajabu, walienda wengine kusaidia kuvunja ule mlango. Umuhimu wa wale wanaokuzunguka, kusanyiko muhimu sana.
Mara nyingine tunawachukia wale ambao wanajaribu kutoa ule mfuniko ili angalau upate kuponywa kwa kukosoa, na mara moja tumewachukia, hatutaki kuwaona, kisa walijaribu kufungua mlango upate kuponywa, kwa sababu walionyesha aibu yangu, huyu ndiye alisababisha kitu fulani kifahamike. Na leo, kuanzia leo, urafiki umeisha. Baada ya shukrani kwa ile uponyaji, ile kutoka nje, ile shida yetu, tunaua wale wengine. Leo Bwana anatualika kwa uhuru wetu, kwa upendo. Daima anapita kama leo pia, labda amengoja muda mrefu. Ile pia ni neno muhimu sana. Mara nyingi tunamwomba Mungu leo, kesho, yeye anakaa kimya, aje katika muda ule ambao unataka wewe. Anakuja muda ambao wewe utegemei, utarajii. Kujifunza kungoja, kama inavyosema hii wimbo wa katikati, nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Kungoja ni kutumaini. Ile fadhila ya kwanza, imani. Je, unaamini hayo? Imani inasukuma ile sehemu ya pili ya matumaini. Ile neno kungoja, kungoja ukiteseka, linatoka kwenye neno la Kilatini kama sikosei, patiri. Patiri kuteseka ukingoja na ukiamini yule unayemngoja ana nguvu. Kwa hiyo inakupa thamani ya mateso yote unayoyapata kwa kumngoja Bwana, lakini yote yanasindikizwa na imani kuwa yuko Mungu, na ile imani, ile kungoja, matumaini, baadaye inatupa upendo. Upendo ni ufufuko, maisha mapya, yale ambayo Bwana anafanya kwa Lazaro. Ni yale pia inayosema somo la pili, mtu mwenye mwili hawezi kumpendeza Mungu. Maneno hayo ni makali mno. Mtu mwenye mwili, mtu ambaye kipaumbele chake ni mwili. Mwili, wale ambao daima mwili wao ni kama Mungu wao, hawezi kukubali kuteseka. Dhambi nyingi za mwili ni yale, hatuwezi kuteseka, kungoja. Matatizo yote ambayo tunayo kwenye ujinsia, ngono, yanatoka kwenye mwili. Ile kipaumbele tunachoyapa pia mwili. Saa ingine unapata kitu, kazi au Mungu, Jumapili au niende kazini au kanisani. Kazini sababu napata hela, sawa. Maisha yetu ni mwili, sawa. Kanisa inakuwa kama mbadala, kama koti. Mvua ikinyesha baridi, navaa koti, kama hamna unatoa. Yale mwisho wa siku yanaleta pia kuoza. Yeye anasema hapa, mtu mwenye mwili hawezi kumpendeza Mungu. Sio maneno yangu, ni Paulo anasema hivyo, anawaambia Warumi. Rumi ilikuwa ni mji maarufu, starehe yao kubwa ilikuwa wanasema ilisababisha pia dola lile kuanguka, sababu wao starehe yao kubwa ilikuwa ni mwanamke na usagaji, ushoga. Baadaye dola lilianguka kwa sababu ya dhambi zao. Kwa anawaambia, sio kama anabuni, anajua hali yao, na anasema hapa, ikiwa roho ya Kristo inaihuisha miili yetu, hakuna dhambi. Kwa kuna uwezekano wa mtu kuishi bila dhambi, hata kama hamuamini, lakini naambia kuna uwezekano ikiwa mtu anapokea maumbile yale. Ikiwa leo tunaonja ufufuko ule, Bwana anatualika leo kwa kuonja hayo, tumpatie makaburi yetu, aone kinyaa. Yeye alibeba juu yake ukinyaa wetu, dhambi zetu, na alitupa ufufuko. Yale ni Pasaka, ni yale Bwana anatuambia tujiandae. Hata kama huna nguo mpya, una chakula kizuri, tayarisha moyo wako na kaburi lako. Yale yataingiza mbingu ni yale ulimwengu unangoja, ni yale pia ambayo ikiwa yale hayapo ndani ya maisha yetu, maisha yetu yamejaa huzuni mwingi, sio kwa sababu hatuna hela au hatukuolewa au hatukupata watoto, ni kwa sababu ndani yetu hayupo Kristo, kipo kitu kingine, kipo ulimwengu. Yale hii yana mwisho. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya Mungu, hakuumbwa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa tumuombe Mungu na hii Pasaka irudishe maumbile yale ambayo tulipoteza Wenye dhambi ya asili. Yote yanawezekana kwa Mungu, lakini yote yanategemea uhuru wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa kumfufua Lazaro katika wafu, uliishinda mauti. Utupe matumaini ya kushirikishwa ushindi wa ufufuko wako, e Bwana. Wewe ni mshindi wa mauti, uvunje pingu ya nguvu za mauti na kuondoa hofu ya kifo ndani mwetu, e Bwana. Uvunje na uondoe ukaidi na ugumu wa mioyo yetu na kutuongoza kwenye furaha za uzima wako, e Bwana. Utawale hofu, wasisi na mashaka yaliyoko mioyoni mwetu, na kwa nguvu ya ufufuko wako utujaze furaha na uzima wa milele, e Bwana. Utupe moyo imara wa kutetea uhai wa kila mtu hapa duniani, e Bwana. Uwakaribishe marehemu wetu kwenye heri ya uzima wako, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, utusikilize na uwajalie watumishi wako uliowaangaza kwa mafundisho ya imani ya Kristo, watakaswe kwa nguvu ya sadaka hii, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu halisi alimlilia rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kutoka kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu, akatufikisha kwenye uzima mpya kwa mafumbo matakatifu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako. Itoka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza kufufuka kwako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu mkuu Yuda Tadei na askofu msaidizi Henry, pamoja na maaskofu wote, waklero wote Na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunaokuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anayeishi na kutawala milele na milele.
Mungu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, endeni na amani. Nawatakia Dominika njema na matayarisho mema ya Pasaka.